بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار، آمين. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sharhu Durusul Muhimma Li'amati al-Umma cha Sheikh Abdul Razzaq Ibn Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahu Allah Ta'ala. Na katika darsa iliyomalizika tulimaliza maelezo na taalikati ambazo shekhe amezitoa kuhusiana na suratu Al-Humaza au suratu Wailul Likulli Humazatin Lumaza. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana tunaingia katika Suratul Fil, sura Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Anasema shekhe, bismillahir rahmanir rahim. Akaanza kuiweka sura hiyo kwa kuanza na tamko la Allah, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara, je hukuona, kaifa faala rabbuka, namna alivyofanya Mola wako, bi ashabil fil, kwa watu wa tembo, au Kiswahili chingine nasema kwa watu wa ndovu. Ndovu ndo huyo huyo tembo. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, je hakuvifanya vitimbi vyao kuwa ni vyenye kuharibika na vyenye kupotea. Wa arsala alaihim, na akapeleka juu yao tairan ababil, ndege makundi kwa makundi. Tairan ndege, ababil makundi kwa makundi. Tarmihim, wakawarembea ndege hao wakawarembea hao watu, bihijaratin min sijil, kwa vijiwe vinotokana na udongo wa motoni. Faj'alahum, basi Allah akawafanya watu hao kaasfin maakul, kama majani yaliyoliwa na kutapikwa, yani imetafunwa tafunwa tafunwa kisha katemwa, namna walivyokuwa wameadhibiwa. Qala hafidhahu Allah ta'ala inda qawlihi ta'ala alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam ta'lam, hivi hukujua, ayuha nabiyu, ewe mtume, kaifa fa'ala rabbuka, namna alivyofanya Mola wako, bi Abraha wa junudihi, kwa Abraha na jeshi lake. Abraha ni mfalme huyo ambaye wanasema baadhi ya maulama kwamba alikuwepo katika nchi za Yemen, akaondoka akaelekea katika nchi za Ethiopia, na wako ambao walisema kwamba alikuwa katika nchi za Ethiopia akaondoka akaelekea katika nchi za Yemen. Kwa maana Abraha katika kauli yoyote katika miongoni mwa kauli hizo alikusanya jeshi lake kutoka Yemen, kutoka Ethiopia, kwa lengo na madhumuni la kwenda kubomoa ile Al-Kaaba. Na pia ipo kauli maulama anasema kwamba huyu alijenga yeye nyumba kubwa kwa ajili ya watu wakusanyike hapo wafanye ibada na waache kwenda katika mji mtukufu wa Maka, lakini watu wakawa wanaelekea katika mji mtukufu wa Maka. Kwa hiyo akaona kwamba afunge safari kwenda kuvunja ile Al-Kaaba.
Na wakati alipofika baadhi ya wale wakubwa wa Quraysh waliingia mitini wakajificha, kwa sababu jeshi hilo lilikuwa ni jeshi kubwa na walikuwa hawana uwezo wa kuweza kupambana nalo. Wa maahum alfil, na katika wao kulikuwa kuna tembo, na walimchukua makusudi tembo huyo kwa ajili ya kubomoa Alkaaba. Hainama atau qasidina, wakati ambapo watakapokuwa wao wamekuja qasidina, hali ya kusudia takhariba alkaabati, kuiharibu Alkaaba na kuibomoa Alkaaba. Kwa hiyo wakamchukua tembo ili manake aje bomoa ile Alkaaba, na tembo ana nguvu sana. Qauluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, alam yaj'al kaidahum, je, Allah hakuvifanya vitimbi vyao, ai makrahum, vitimbi vyao, wa takhtitahum, na ile mipango yao. Kwa lugha nyingine tunaita strategies, mipango ile, mikakati ambayo watu wako nayo. Je, hakujalia vitimbi vyao, wa takhtitahum, na ile mipango yao au mikakati yao, lihadami baiti llahi, kwa ajili ya kuibomoa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, fi tadlil, Allah hakuvifanya vitimbi vyao na mikakati yao na mipango yao kuwa katika kupotea, ai fi dhayai, katika kupotea, wa dhahabi, na kuondokea mbalini, wa aqibatu wakhimatin lahum, na hakuvifanya kwamba vikaa katika mwisho ambao ulikuwa mbaya kwa wao. Falam yabuu, kwa hiyo hawakustahiki wao bihadhihi alfi'la, kwa kitendo hichi. Falam yabuu bimaana lam yastahiqu bihadhihi alfi'lati wa hadha almakri, hawakustahiki wao kwa kitendo chao hichi au kwa kitendo hichi, wa hadha almakri, na kwa kitimbi hichi, walkaidi, na hivyo na kitimbi hicho, illa bilkhusran, isipokuwa walistahiki kwamba wao wawe katika khasara. Wa arsala alaihim tayran ababil, na Allah akapeleka juu yao ndege makundi kwa makundi. Na Allah ana jeshi kubwa sana, hakutafuta kwamba labda watu au akatafuta akawatuma majini akatuma jeshi lilokuwa kubwa, bali wao wamekusanya jeshi kutoka sehemu mbalimbali, lakini Allah akalipeleka jeshi la ndege tu likapambane na watu hao, na ndege hao wakawateketeza watu hao wote, na kijiwe kilikuwa kikishuka kwa kila mmoja ambaye alikuwa ametia nia ya kuja pale, hata ikiwa kwamba hakufika katika ile Alkaaba, basi ikawa kikimwangukia kinamvuruga moja kwa moja. Qala hafidhahu Allahu ta'ala, jama'atun min at-tayri, kundi katika ndege, mutatabi'atun, wenye kufuatana, kwa maana makundi kwa makundi. Fahaulai ja'u bilfilati, lakini hasa some bilfilati, wakaja hao na tembo. Wa hiya adkhamu alhayawanati, naye ni mnyama ambaye alikuwa ni mkubwa sana katika wale wanyama ambao walikuwa mkubwa, maana mwenye umbile lilikuwa kubwa. Wa akbaruha, na ni mkubwa wake. Bizamihim, kwa kule kujigamba kwao watu hao, la yasudduhum saddun, hakuna chochote ambacho kitakachowazuia wao, wala yarudduhum, wala hakuna ambaye atakayewazuia na kuwarejesha. An hadmi albaiti raddun, hakuna ambaye atakayewarejesha kutokana na jambo la kubomoa Alkaaba, raddun, yule mrejeshaji au mzuiaji. Fa arsala Allahu alaihim tayran saghiratan, Allah akapeleka juu yao ndege ambao walikuwa wadogo sana. Tahmilu hijaratan saghiratan fi manaqiriha, wakibeba vijiwe ambavyo vilikuwa vidogo kabisa, fi manaqiriha, katika ile midomo yake au ile midomo yao. Kwa hiyo walikuwa wakibeba ndege katika ile midomo yao vijiwe vile, na wakiwatupia, na wakitupiwa wanaungua moja kwa moja. Qauluhu, kauli yake, tarmihim bihijaratin min sijil, hijaratun, hivyo ni hayo ni mawe, minatini, kutokana na udongo, almahmi, ambao ulikuwa umewashwa udongo huo, kwa maana una moto. Mahmi inatokana na ahma ay auqada, maanake maukuda, vilivyokuwa vimewashwa vidonge hivyo. Asalbi, tena vilivyokuwa vigumu.
Min almakani alali, kutoka katika sehemu iliyokuwa ya juu. Fama yaqa'u, basi hakitokezei kijiwe hicho, asema hijaratu, hivyo ni vijiwe, minatini, ambavyo vinatokana na udongo, almahmi, ambao ulikuwa wa moto, kwa maana vina moto vidonge hivyo, asalbi, tena vilivyokuwa vigumu, min almakani alali, kutoka katika sehemu ya juu. Fama yaqau hajaru minha ala wahidin min haulai, kwa hiyo hakitokezei wala hakianguki kijiwe chochote minha, katika vijiwe hivyo, ala wahidin, juu ya yoyote yule, min haulai, katika watu hawa, illa halaka sharra halakatin, isipokuwa kwamba mtu huyo huangamia kuangamia kulikokuwa kubaya kabisa. Na kijiwe kikimwangukia tu basi anaangamia, anavurugika pale pale. Faja'alahum, basi Allah akawajalia hao na akawafanya hao, ai hadhihi aljumuu, kundi hili na makundi haya, allati, ambayo jaat lihadmi baiti llahi, yaliyokuja kwa ajili ya kubomoa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaasfin maakul, Allah akawafanya kama yani majani yaliyoiwa na kutapikwa. Ai azzaru, manake kama malisho yale, alladhi, malisho ambayo hajamat alayhi almashiyatu, wameingia ndani yake wale wanyama, wa akalatuhu, na wakala hayo, wa wata'atuhu, na vile vile wakayakanyaga hayo, biaqdamiha, kwa miguu yake hao wanyama. Kwa maana katika sehemu pana malisho, wanyama wale wakala na wakatema na wakakanyaga. Yani ukiona wewe utaona kwamba ni uchafu uchafu tu uliokuwa pale. Na kama mshai kuingia katika sehemu ambayo pana malisho, majani mabichi, kisha nyama kala, mengine wakatapika, wengine wakakanyaga, basi ndio mfano wake watu kama hao, namna walivyokuwa wamevurugika vurugika. Na hajamati bimaana dakhala watahaddama, kwa maana wakaingia wao katika sehemu hiyo na wakavuruga vuruga, kwa maana dakhalat alayhi, wameingia sehemu hiyo, watahaddamati, na wakavuruga vuruga na kuchafua chafua pale na kubomoa bomoa. Almashiatu, wale wanyama, waakalatuhu, na wakala, wataatuhu, na wakakanyaga, biaqdamiha, kwa miguu yao hao wanyama. Wa hadhihi min ayati llahi subhanahu wa ta'ala, na hizi ni miongoni mwa alama za Allah na miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa adhimu qudratihi, na ukubwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna al-abda, na hakika mja, mahma balagha makruhu, vyovyote vile ambavyo itakavyofikia makri yake, wa kaiduhu, namna itakavyofikia zile makri zake na vitimbi vyake, watarabbusuhu, na kule kungojea kwake, na kungojea huko maana yake katika mambo ya shari, na kuwinda kwake, maanake kuwinda na kungojea kwake, yani ni jambo, yani ni maana ambayo ina ni maana moja maanake, yani kuwinda, kuingia katika sehemu ambayo yeye anakusudia jambo alifanya katika lile jambo ambalo la shari. Yaj'alu Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah tajalia kwake yeye mtu huyo al-aqibata alwakhimata, ule mwisho ambao uliokuwa mbaya, wal khusrana fi dunya wal akhirah, na khasara ambazo zilizokuwa kubwa sana duniani, wal akhirah, na akhira. Na mtu akiwa anafanya vitimbi kisha labda anakufanyia wewe vitimbi, na wewe ni mtu ambaye unajielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ukawa ni mkweli kwa Allah, basi Allah atakupa ushindi. Hatoweza mtu yule vitimbi vyake vile kuwa na nguvu yoyote ile, kwa sababu nguvu uliokuwa umeshikamana na wewe ni nguvu ambayo ilikuwa kubwa sana. Hakuna ambaye mwenye kuiweza nguvu hiyo, hata awe anaonekana kwamba ana pawa iliyokuwa kubwa sana, lakini ikiwa wewe unamwelekea Allah, wewe utakuwa ni mwenye kushinda tu siku zote. Wanabiyu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulida fi hadha al-aam, amezaliwa katika mwaka huu, amul fil, mwaka wa tembo, allati waqa'at fihi hadhihi alhaditha, mwaka ambao pametokezea ndani yake tukio hili alazima, tulilokuwa kubwa sana.
Fakanati, basi ikawa min jumlati al-irhasati, ikawa ni katika jumla ya mambo ambayo irhasat. Irhasati wanasema maulama, al-irhasatu al-amru al-khariqu, ni mambo au ni jambo ambalo lenye kwenda kinyume na ada. Al-amru al-khariqu lil'adati ni jambo ambalo linakwenda kinyume na ada, lenye kutoboa ada. Yadhharu linnabii qabla bi'thatihi, linakuwa linadhihiri jambo hilo kwa Mtume sallam kabla ya kupewa ule utume, ndio inaitwa irhasat. Kwa hiyo anasema fakanati hadhihi, na ikawa anasema fakanati min jumlati alirhasati. Kwa hiyo ikawa hilo tukio ni katika jumla ya yale mambo ambayo yanadhihiri yenye kwenda kinyume na ada na yenye kutoboa ada ambayo yanadhihiri kwa mtume kabla ya kupewa utume. Kwa hiyo katika yalodhihiri kabla ya mtume sallallahu alayhi wasallam kupewa utume ni hilo tukio la kupigwa lile jeshi la Abraha na wale ndege. Sema limabaathihi, kwa kule kutumwa kwake mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo ikatokezea miujiza hiyo. Baada ya kumaliza suratu Al-Fil, sasa tunaingia katika surati Quraish, na ukiziangalia sura hizo utaona kwamba zinaendana. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Liilafi Quraish, ili waendelee Makuraishi na msafara wao. Ilafihim, waendelee kwao, rihlata shitai wasaif, katika safari zile za wakati wa kipupwe na wakati wa kiangazi. Kwa maana kuwafanya Makuraishi waendelee na msafara wao. Msafara huo, msafara ambao uliokuwa wa kwenda kufanya biashara na kuuza na kununua katika yale ambayo waliokuwa wamejizoesha. Na watu walikuwa wakisafiri kwenda sehemu mbalimbali, na Waarabu, hii ni hali ambayo walitoka nayo mapema sana. Waarabu katika vitu ambavyo Allah amewapa taufiki ni kufanya biashara, na biashara nyingi sana, kwamba Allah amewajalia Waarabu ndio ambao walikuwa wametangulia katika jambo la kufanya biashara. Kadhalika katika jambo ambalo Allah amewazindua mapema katika jambo la kumiliki ardhi. Mwarabu pahala popote pale anapoingia, jambo la mwanzo anakuwa anaimiliki ardhi. Kisha kuimiliki ardhi, baadaye anajua kwamba ardhi ndio itazalisha mambo yote na biashara ndio ambayo itakayokuwa inafanya mambo yote. Kwa hiyo wakawa ni wenye kuendelea na biashara, na biashara ndizo ambazo mtu zinazomtoa. Ukisikia matajiri ambao walikuwa matajiri si wafanyakazi wa serikali, bali matajiri hasa ukiwaangalia ni wale ambao wenye kufanya nini? Wenye kufanya biashara, kwa sababu wao ni watu ambao walikuwa wamepita jambo ambalo Mtume swalla sallam alikuwa yuko nalo. Haina maana kwamba mtu labda asiajiriwe, la, kuajiriwa, mtu akiajiriwa anaajiriwa, lakini ili wewe uwe katika hali ambayo ilikuwa nzuri zaidi ya kipato, basi jishughulishe na biashara, na huku ukiwa unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi muda mchache kabisa utajaona kwamba biashara namna inavyonyanyuka. Na biashara haihitaji sana kwamba labda uende ukasome degree, usome master, usome hivi. Ni akili yako kutulia na ujue hesabu za kujumlisha na kutoa, na ujue kwamba hii bei gani, pesa hii kwamba kitoa hii hiyo hii, pesa hii kwa hii na hii. Kuna baadhi ya watu Allah amewajalia kipato cha kibiashara, yaani kwamba Allah amewafungulia katika biashara, lakini hesabu hajui, hesabu kabisa hajui. Yaani yeye amekuja mtu dukani ametoa 10,000, basi kanunua kitu, kisha baadaye anamrejeshea 15,000. Sasa huyu hajui biashara wala hajui hesabu yani. Sasa anasema vipi, shatimia hiyo? Akiambiwa bado, anachukua 5,000 nyingine anamwongezea. Vipi? Bado. Anachukua 5,000 nyingine anamwongezea. Vipi hapo? Bado haijatimia kabisa. Yaani wewe unaonekana hujui hesabu wewe. Hebu tusiazirishane hapa. Tusiazirishane yani. Hebu niambie wewe bado bei gani hapo? Hebu niambie, manake hizi pesa naona zinachanganya kidogo. Kumbe hajui hesabu bana. Kumbe hajui hesabu. Kwa hiyo mtu yani hatimaye anamaliza pesa zote zilizo dukani pale. Na nyingine nakudai. Yaani kisha toa pesa zote kisha na bwana nyingine anadaiwa. Tumeelewa?
Na mtu anakubaliana hilo kwa sababu hajui hesabu. Sasa mtu huyu haendi mbele katika biashara yake kwa sababu hajui hesabu. Kwa hiyo ukishakujua hesabu za kujumlisha na kutoa na ukishakufahamu kwamba pesa ina hii ni bei gani, kipewa hii urejeshika kiasi kadha, na ukitoa hichi maana kwamba umemrejeshea katika ule uhalisia wake, hapo ndipo utaweza kufanya biashara. Baadhi ya watu wanaambiwa kwamba mpaka ukasomee mambo ya biashara, ukafanya hivi na vitu kama hivyo. La, kwani hizo elimu ambazo zilizowekwa za kusomea biashara ni mawazo ya nani? Ni mawazo ya watu, simefahamu? Ni mawazo ya watu ambao wameyaweka. Kama unataka kusoma kaa darasani, soma kitabu al-Buyu, utafahamu kwamba miamala ya biashara ikoje. Lakini sio kwamba ukakae tena usome mawazo ya watu, bali soma wahi unatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na utakuwa mfanya biashara mzuri tu. Qala hafidhahu Allah ta'ala. Bado hatujamaliza. Anasema kauluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, liila fi Quraish, kuwafanya makuraishi waendelee, ilafihim, kuendelea kwao, rihlat ash-shita'i was-sayf, safari za kipupwe na kiangazi. Faliabudu rabba hadha albayt, basi na wamwabudie Mola wa nyumba hii, kwa maana nyumba ya Al-Kaaba, alladhi, Mola ambaye at'amahum, amewalisha wao, min ju'in, kutokana na njaa, wa amanahum min khawf, na akawaaminisha akawapa amani kutokana na hofu. Kwa hiyo Allah, watu wa Maka, Allah amewapa chakula kiasi ambacho kwamba lile ni jangwa, kiliangalia mwanzo wake mpaka hivi sasa ni jangwa, lakini Allah jangwa lile amelitia baraka, amelitia baraka na akalitia fadhila zake. Kwa hiyo vyakula vinakuja sehemu kutoka mbali mbali katika mji wa Maka, kuonyesha kwamba Allah ametia baraka yake. Vyakula ambavyo vilikuwa vyote vipo, kila aina ya sampuli ya vyakula utavikuta. Na vile vile Allah akaweka amani, tena ni amani iliyokuwa ya hali ya juu. Hakuna sehemu ambayo ina amani kama katika mji wa Maka. Amani ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Wewe tembea popote pale ambapo unakusudia kutembea, wewe upo katika amani kabisa. Na watu waliokwenda Maka hayo wanashuhudia, unatoka sehemu, mfano kutoka hapo kwa miguu mpaka Makunduchi, yani kwa miguu, basi wewe hakuna hata kitu ambacho kitakachokudhuru. Nakusudia ndani ya mji wa Maka hakuna hata kile ambacho kitakachokudhuru, na ni amani tupu ambayo ilikuwepo katika mji ule. Qala kathiru min almufassirin, wamesema wengi katika wafasirina Qur'ani, inna aljarra wal majrura, hakika jari wal majrur liilafi, katika fi qawlihi, katika kauli yake liilafi Quraish. Wengine jara wal majrur wafahamu ndo nini? Kile ambacho chenye kutia kasra. Jara ni kile chenye kutia kasra ambayo ni lamu hiyo, na majrur kile ambacho kilichotiwa kasra ambayo ilafi. Katika kauli yake hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema mutaalliqun bi surati allati qablaha, wakasema kwamba imefungamana na sura ambayo ilikuwa kabla yake, wa hiya suratul fil, nayo ni suratul fil. Akasema fa inna hadha alhilaq li Abraha, kwa hakika huku kuangamia kwa Abraha wa junudihi, na jeshi lake, bihadhihi alayati albahira, kwa alama hii na muujiza huu ambao ulikuwa uko wazi wazi, alazimati, tena ulikuwa mkubwa sana, adallati, wenye kujulisha, ala kamali qudrati llahi, juu ya ukamilifu wa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa adhimu batshihi, na vile vile ukubwa wa kushika kwake na kuadhibu kwake subhanahu wa ta'ala. Fa asbaha liquraish, basi wakapambazukiwa makuraishi na wakawa makuraishi baada hadhihi alhadithatu haibatun, baada ya tukio hili wakapambazukiwa kwa makureishi au pakapambazukiwa kwa makureishi au pakawa kwa makureishi baada ya tukio hili haibatun, kukawa kuna haiba, kuna nuru na haiba na muonekano ambao ulikuwa ni mzuri sana, na haiba maana yake muonekano ulikuwa ni mzuri. Watma'annu, na wakatulizana, fi sukunahum, katika yale makazi yao na katika zile sehemu ambazo wao wanazoishi, wakawa wamepata amani kabisa, hakuna ambaye wa kuwabughudhi yoyote yule. Na sehemu ikiwa kuna amani, basi sehemu hiyo ina raha, na sehemu ikikosa amani, sehemu hiyo haina raha.
Wa fi rahalatihim, na katika zile safari zao atijaria, safari zile za kibiashara, fi saifi wa shita, katika wakati wa kipupwe na wakati wa kiangazi, wakawa wapo katika hali ya amani, hakuna mtu ambaye mwenye kuwafanyia maudhi yoyote. Ilafihim, kuendelea kwao, rihlat ash-shitai was-saif, katika safari au katika zile safari zao za kipupwe na kiangazi. Ai, maana yake ma hum fihi min ni'matin warakhai, ma hum, yale ambayo yalikuwepo kwa wao, min ni'matin, katika neema, warakhai, na raha. Hiyo inaitwa rakhai, raha, lakini sisi Waswahili inaitwa raha, lakini hasa ilikuwa kama tamko tumelichukua vile vile tuseme raha, tumefahamu. Na mtu akionekana sema raha kweli kweli, yani basi aonekana huyu jamaa fahamu mbwembwe kweli, yani kwamba anazungumza makosa kabisa Kiswahili, lakini si tumeelewa, lakini kumbe ndio tamko lake, ndio tamko lake raha. Simefahamu jamaa hajui Kiswahili. Sikiliza anaposema huyu jamaa, sijui anatoka nchi gani yani, tasema raha. Simefahamu. Sasa kumbe ndiyo maana ya tamko hilo au ndiyo neno ambalo livyo, lakini Waswahili wakalibadilisha akasema raha. Lakini vile vile raha ipo, umefahamu? Kwa maana starehe, kupumzika na kuwa katika hali iliyo nzuri, rahatun wa istiraha, umeelewa? Kwa hiyo matamko hayo pia yapo, sio kwamba labda halipo, lakini raha ile ambayo inakusudiwa ndio itokee hapo katika raha. Wa amni na amni, wa anna na amani, wa anna almasalika, na kwa hakika yale mapito, zile njia, warahlati na tijaria, na safari zile za kibiashara, aminatun, ni zenye amani, fi shitai, katika wakati wa kipupwe ile Yemen, kuelekea Yemen, kwa maana wakati wa kipupwe baridi ile na mvua ndogo ndogo zile, basi wao walikuwa wakitoka wakielekea wapi? Wakielekea Yemen. Wa fi saifi, na wakati wa kiangazi, ila Sham, akielekea Sham, Syria huko. Tadhhabu wa taud, wanakwenda na kurudi, bikulli amanin, kwa kila amani, maanake wapo katika hali ya amani kabisa. Wanaenda zao Yemen, naenda zao wapi? Wanaenda zao Sham, na ni boda tu, sio kwamba labda wanapanda ndege, la, sio kwamba labda wanapanda meli, la, bali ni boda tu, lakini masafa makubwa kabisa. Yani kutoka Yemen mpaka kuja Saudia ni masafa, na wa Yemen wanaingia katika nchi ya Saudia kwa sababu ni nchi ambayo ndani yake kuna neema nyingi sana. Wanakimbia nchini kwao Yemen, wanakuja Saudia. Wakionekana wanarejeshwa baadhi yao, wakisha kujulikana kwamba huyu ni Yemen, wanarejeshwa kwao. Lakini kuna Wayemen weusi ambao hao wakionekana tu wanaonekana kwamba ni Waafrika. Na ni mmoja katika Yemen alitoka, alikwenda Saudia akakawe, ilipokuja ile patrician ile, inaita patrician au patrol, yani ile ya kuchukuliwa watu kuondoshwa sehemu moja kupelekwa sehemu nyingine, inaita patrician au patrol, patrician. Kwa hiyo wakapigwa patrician wale walioonekana weusi weusi wote wakaletwa Afrika, wengine ndio wakaangukia Tanzania. Na baadhi yenu mnawajua wale. Yaani mtu amekuja Tanzania ni mweusi tititi, lakini sio Mwafrika, ni Yemen mweusi, na wako wengi hao. Unaweza wewe ukaingia nchi ya Yemen ukamwambia rafiki yangu wewe njoo, hakuelewi. Sifahamu, sababu unamuona mweusi, na inawezekana weusi wake ukawa umezidi kuliko wewe, wewe ukajiona kwamba mweupe mweupe, ukamwambia rafiki yangu hao jamaa Arabu ananishughulisha kweli kweli, hebu njoo msaidie kidogo. Yeye hajui hicho Kiswahili. Nimefahamu. Sasa ukisikia esh, sasa tena hapo sema kumbe ho, kumbe hao wale wale. Sasa wapo Waarabu wengi kwa sababu wamezaana. Wasomali wameingia pale, Ethiopia imeingia Yemen, kadhalika na watu wengine wameingia pale kutoka katika bara la Afrika na wameoana. Na kuoa Yemen sio tabu kama ambavyo watu wanavyosema baadhi yao, isipokuwa baadhi ya makabila tu, lakini kwamba kuoa naoa, kama mfano Sudani, muoa Msudani Mwarabu sio tatizo kubwa sana, naoa. Tumefahamu. Na Yemen vile vile unaoa, kwa sababu kuna mitaa, baadhi ya mitaa yetu ina afadhali kubwa sana. Unaingia mtaa unasema huku niko mimi Kinuni, niko wapi yani? Au niko Daraja Bovu. Unaweza ukaingia katika mtaa huo Yemen ukajiuliza mimi niko Daraja Bovu, niko wapi? Kwa sababu ndo vile vile manake, au manake kuliko.
Sasa ndio mitaa iko hivyo, baadhi ya mitaa, na baadhi ya mitaa iko mizuri vile vile, na huko watu wanakwenda wanafikisha dawa, wanakwenda wanafikisha dawa. Kwa hiyo unaoa, unakuwa unaoa na unapata mke pengine bei rahisi kabisa. Na hapo Wasomali wameoa Yemen. Kadhalika vile vile kuna watu ambao Wasuria mashallah ni wazuri sana, wamekimbia nchini kwao, wapo katika nchi ya Yemen pale. Unaoa, lakini wao wana masharti, wana masharti. Kwa maana wewe ukioa, ukimwacha unatoa riali sijui 1000, kitu kama hicho. Sema unamwacha unatoa riali 1000. Bila shaka uache kwa uzuri alikuwa yuko nao. Labda wewe na ukorofi kweli kweli. Tumefahamu. Labda wewe mkorofi ya kufanya vitimbi vya nuni Firauni ndio taacha, lakini kwa uzuri alikuwa uko nao huwezi kumwacha. Huwezi ukamwacha. Kwa hiyo unaoa, lakini ndio kwa masharti hayo. Na kilichokuwa kizito kidogo labda kumsafirisha kumtoa hapa kumtoa Yemen kumleta Tanzania. Lakini kama una uwezo wa pesa na vitu kama hivyo ni jambo ambalo lilikuwa sahali vile vile. Sasa nataka Suria waende Yemen, watawapata. Na nataka Waarabu vile vile wa kuoa waende Yemen, watawapata ambao walikuwa Waarabu wenyewe. Kwa hiyo watu walikuwa wakitoka kutoka Saudia kwenda Yemen katika kipindi cha baridi na mvua mvua, kadhalika wakitoka Saudia kwenda Shamu wakati wa jua kali. Wa hadhihi ni'am, na hizi ni neema, tastaujibu shukra almun'im, zinawajibisha kumshukuru yule ambaye mwenye kuneemesha. Wa ikhlasa ad-dini lahu, na zinawajibisha kuitakasa dini kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana dini ukishakuzijua neema hizo basi utaitakasa, utaifanya kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha qala, na kwa ajili hii ndio Allah akasema falyabudu rabb hadha albayt, basi hawa watu makureishi hawa wamwabudie Bwana wa nyumba hii, kwa maana Allah, wamwabudie Bwana wa nyumba hii. Ay liyukhlisu ibadatahum lillahi wahdahu, watakase ibada zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mufridinahu subhanahu wa ta'ala, tena hali ya kumpwekesha yeye Allah, kumfanya peke yake subhanahu wa ta'ala, wahdahu bil ibada. Mufridina hu, yani kumfanya yeye Allah peke yake subhanahu wa ta'ala, bila ibadati, kwa zile ibada. Mukhlisina lahu din, tena wenye kumtakasia kwa ajili yake yeye ile dini yake. Jalla fi ulahu, Allah aliyokuwa ametukuka. Fala yaj'alu ma'ahu sharikan, basi wasijalie pamoja na yeye Allah mshirika. Ikawa mtu anamwabudia Allah lakini vile vile ana nani? Anamshirika, anamshirikisha. Hili ni jambo ambalo lilikuwa si sawa, bali ukimwabudia Allah umwabudie peke yake. Kuna baadhi ya watu wanafanya ibada, wanaswali swala tano, wanafunga, wanahiji, wanatoa zaka na wanatoa sadaka na mambo mengineyo ya khairati, lakini yeye hana imani hasa ya kumwamini Allah, isipokuwa kwamba imani yake yote ipo kwa waganga. Yaani yeye nyumba yake ina herizi kila kona, na yeye mwenyewe ana herizi katika kiuno, katika mabega, katika shingo ameweka herizi, na katika kama anafanya biashara, katika biashara zake ana herizi. Na watu wa sampuli kama hii wakimwona mtu ambaye hawamuoni katika zile sehemu zao za kumshirikisha Allah, akesha wakamuona anafanya biashara na biashara ikiwa inakwenda kweli kweli, basi anaweza kumfuata sema, da, mganga wako kiboko wewe, yaani unachukua mzigo leo leo unatoka leo leo. Nilikuwa naomba na mimi unifahamishe kwa mganga wako ili na mimi niwe kama wewe, kwa sababu wao hawaamini kabisa kwamba wewe unamtegemea Allah. Sasa mmoja alifuata akamwambia, mimi mganga wako uko juu juu, kauleza kwenda nenda, lakini kwamba wewe muombe tu yale kwa juu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ah, si kweli bana, si kweli. Sasa Allah kwani hawezi kuyafanya hayo? Ah, pamoja na hayo lakini si kweli. Wewe una mganga wewe. Simeelewa. Hasa haamini, yeye anajua kwamba wewe una mganga tu katika mambo yako. Sasa hawa ni watu ambao walikuwa wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yattakhidhu ma'ahu niddan, wala wasifanye pamoja na yeye Allah kumfanyia mshirika, wakawa wanamuomba mshirika huyo. Alladhi, mola ambaye at'amahum, Allah ambaye at'amahum min ju'i, amewalisha wao kutokana na njaa, wa amanahum, na akawapa amani wao Min khawf, kutokana na hofu. Alladhi manna alaihim, ambaye ameneemesha juu yao, bitaami, kwa chakula, wa manna alaihim bil amni, na akaneemesha juu yao kwa amani. Sehemu ikiwepo chakula na amani ikakuwepo, basi sehemu hiyo ina neema kubwa sana. Na sehemu ikitoweka chakula na amani au kikatoweka kimoja katika hivyo, sehemu hiyo ina hasara iliyokuwa kubwa sana na ina mtihani mkubwa sana. Fahadhihi ni'amu, basi hizi neema, wa hadha al-amnu, na amani hii, mujibu lishukra, zinawajibisha lishukuri, zinawajibisha kushukuru. Mujibu lishukri, zinawajibisha kushukuru almun'imu, yule ambaye mwenye kuneemesha. Wa ikhlasi dini lahu, na vile vile zinawajibisha kutakasa dini kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ifradihi tabaraka wa ta'ala, na kumpwekesha yeye Allah tabaraka wa ta'ala wahdahu bil ibadati, kwa ibada. Kwa hiyo kule kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada ni jambo ambalo mja anatakana awe nalo kila wakati. Akineemeshwa ajue kwamba neema hizi ni Allah alomneemesha. Akiwa yuko katika hali ambayo labda ya dhiki, basi vile vile ajielekeze kwa Allah na ampokeshe Allah ili amuondoshee ile dhiki yake. Na huu mlango huu ni mlango ambao ulikuwa mgumu sana wa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna watu wao wanamwabudu Allah lakini vile vile wanaabudia wengineo, wanaabudia mizimu, wanaabudia majini, wanaabudia viumbe wenzi wao. Na kuna watu wao yani wanaabudu Allah, hawaabudii viumbe wenzi wao, lakini wanaziabudia nafsi zao. Nafsi yake mtu inapomuongoza anaifuata zaidi nafsi yake, na hajui kwamba nafsi ni yenye kuamrisha uovu kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, inna nafsa la amaratun bisu, nafsi ni yenye kuamrisha uovu, illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile ambayo alikuwa amerehemu Mola wangu. Sasa mtu anawezekana akawa yeye anafanya ibada, lakini nafsi yake akawa inamuongoza zaidi. Utamuona kwamba swala tano hazimpiti, swala tano hazimpiti, lakini yeye nafsi yake ikitaka ugomvi basi inaingia katika ugomvi, ikitaka shari basi inaingia katika shari, ikitaka jambo fulani inaingia katika jambo fulani, kwa sababu nafsi ni mbovu, na nafsi kwamba yeye ameipa kipaumbele na anaitii nafsi hiyo. Na ndio maana utakuta watu wengine wanaswali lakini ni wazinifu, utakuta watu wengine wanaswali lakini wanakwanga, utakuta watu wengine wanaswali lakini wanaiba, utakuta watu wengine wanaswali lakini wanalewa, utakuta watu wengine wanaswali lakini wanafanya haya na haya na haya katika mambo ya kumwasi Allah, kwa sababu wameziendekeza zile nafsi na akazipa kipaumbele zile nafsi zao. Adhana isha biidhnillah tabaraka wa taala.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam. Kwa hiyo nafsi, mtu anatakana kwamba aichunge nafsi yake na aiweke katika pahala ambapo kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na sio kila ambalo litakalotamaniwa na nafsi yake basi yeye awe ni mwenye kuliendea, bali awe ni mwenye kuikandamiza nafsi yake. Baada ya kumaliza sura hiyo, suratu Quraish, liilafi Quraish, tunaingia katika suratu Araaita alladhi yukadhibu biddin. Asema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, au kwa jina jingine suratul Maun. Araaita alladhi, je, umemuona yule ambaye, au nipe habari kuhusiana yule mtu ambaye yukadhibu biddin, anakadhibisha dini. Araaita, je, umemuona au nipe habari, alladhi, kuhusiana yule mtu ambaye, au umemuona yule ambaye yukadhibu biddin, anakadhibisha siku ya malipo. Fadhalika alladhi, basi huyo ndio yule ambaye yad'u yatim, anamsukuma yatima, kwa maana akawa yeye hamjali yatima wala hamthamini yatima. Wala yahudhu ala ta'ami almiskin, wala akawa haimizi, yani kujihimiza yeye wala kuhimiza wengine katika jambo la kuwalisha maskini. Fawailun lilmusallin, fawailun, tamko hilo peke yake kwanza. Fawailun, basi adhabu kali au ole wake au ole wao, lilmusallin, kwa wale wenye kuswali. Fawailun lilmusallin, yani adhabu kali ole wao wale wenye kuswali. Alladhina, wale ambao, hum, wao, An salatihim, kuhusiana na swala zao, sahun, wameghafilika nazo, kwa maana wameghafilika nazo na wakazisahau kabisa. Na hiyo hasa maana yake kughafilika, kuto kuzitekeleza katika wakati wake. Alladhina, wale ambao hum wao, yuraun, wakawa wanaonyesha watu, wanafanya matendo lakini lengo lao kwamba waonekane na watu au wasikilikane na watu. Wayamnauna almaun, na wakawa wanazuia misaada isiwafike watu wengine. Qala inda qawlihi ta'ala araaita ayuha an-nabiyyu, je umeona ewe mtume. Wal istifham maanahu taajubi, na istifham hapo ya kuuliza maana yake ni ya kushangaa. Alladhi yukadhibu bid-din, yule ambaye anakadhibisha dini, ay yukadhibu biljazai, mwenye kukadhibisha malipo, walba'thi, na vile vile kufufuliwa na kukusanywa mbele ya Allah, walwuqufu baina yaday Allahi subhanahu wa ta'ala, na kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa mulaqatihi, na kutana naye Allah jalla jalaluhu. Hiyo ni katika maana moja katika tafsiri yake, kwa sababu tamko wa dini ina maana ya dini, ina maana ya malipo, lakini Sheikh ameweka zote mbili. Jalla fi ulahu wa mulaqatihi jalla fi ulahu, na kukutana naye Allah jalla alitukuka fi ulahu, katika kule kwa kwake juu. Wayukadhibu bid-din, na kukadhibisha siku ya malipo, na kukadhibisha dini, ai maana yake bishar'i, kukadhibisha ile sheria alladhi ambayo shar'ahu, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiwekea sheria hiyo. Wadaa ibadatahu ilayhi, na akawaita waja wake kwenda katika sheria hiyo. Alqaim ala tauhidihi, katika hali ya kusimamia au kwa kusimamia juu ya jambo la kumpakisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ikhlasi dini lahu, na kumtakasia dini kwa ajili yake yeye jalla fi ulahu. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, basi huyo ndio yule ambaye alikuwa anamsukuma yatima, alikuwa mthamini yatima na mwenye kumfanyia vitimbi yatima na kumdharau yatima. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, wala ikawa hajihimizi wala kuhimiza wengine katika jambo au juu ya jambo la kuwalisha maskini. Ai maana yake anasema min thamarati hadha at-takdhib, miongoni mwa matunda ya kukadhibisha huku, kukadhibisha siku ya malipo na kuikadhibisha dini, an yakuna al-insanu, ni kuwa mwanadamu bihadhihi sifa, katika sifa hii, wa hadha al-hal, na hali hii, yad'u al-yatim ay yazjuruhu zajran shadida, akawa anamgomba yatima, kumgombeza ambako kulikokuwa kukubwa kabisa. Wayard da'uhu rad'an, na vile vile akawa anamzuia kumzuia kuliko kuwa kubwa kabisa. Yarda'uhu bimaana yakufu wa yamna'u, akawa yeye anamzuia. Na vile vile ina maana vile vile wayazjar pia katika maana yake, kwa sababu kuzuia ni katika huko kumgomba. Wayadfa'uhu daf'an, na kumsukuma msukumo ambao ulikuwa ni mkubwa sana. Fala yataamalu ma'ahu bishafaqatin wala rahmatin, wala akawa haamiliani. Fala yataamalu ma'ahu, basi kawa haamiliani pamoja na huyo yatima, bishafaqatin, kwa upole, wala rahmatin, wala kwa huruma, akawa nini, haamiliani na yule yatima, hana upole wote wala hana huruma yote ile kwa yatima, bali yeye anamgombeza magombezo alikuwa makubwa kabisa, tena alikuwa makali, mpaka anafikia kusema kwamba mimi kwani ndio nilokulia wazazi wako. Kwa hiyo anatoa maneno ambayo yalikuwa makubwa sana. Wala yahuddu ghairahu ala ta'ami almiskin, wala ikawa haimizi kumuhimiza mwingine juu ya jambo la kuwalisha maskini, li'annahu fi nafsihi, kwa sababu katika nafsi yake la yut'im, yeye halishi, yeye mwenyewe halishi, wala yunfiqu, wala hatoi, wala yabdhul, wala hatumii juhudi yoyote ile katika kuhakikisha kwamba maskini anakuwa katika hali ambayo ya kutokuhisi njaa. Fakaifa yakunu minhu haddun lighairihi, sasa vipi iwezekane jambo la kumuhimiza mwingine katika jambo hilo la kuwalisha nani? Kuwalisha maskini. Wa haddu lahu lilqiyami bidhalika, na vipi iwezekane himizo lipatikane kwake yeye katika kusimamia jambo hilo? Bila shaka ni jambo ambalo litakalokuwa ni lenye kukosekana. Thumma qala jalla wa ala, kisha akasema Allah jalla aliyotukuka wa ala na kawa juu, fawailun lilmusallin, basi adhabu kali itawathibitikia wale wenye kuswali. Baadhi ya watu na hususa wale watu ambao walikuwa wajinga, Ambao wao shetani amewachezea, basi wanasema mimi kuswali si swali bana. Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema fawailul lilmusallin, adhabu kali itawathibitikia nani? Wenye kuswali. Sasa nyewe nendeni tuko msikitini mkachezea adhabu za Allah, simefahamu? Bora ukae bila kuswali. Sasa huu ni ujinga na upumbavu ambao walikuwa nao na wamechezewa na shetani. Alayhi la'natun min Allah. Alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao wao kutoka na sala zao sahun, wamefanya nini? Wameghafilika nazo na wakawa ni wenye kuwa mbali katika jambo la kuzitekeleza vile ipasavyo. Wasafahum, Allah amewasifu bi annahum yusallun, amewasifu kwamba watu hao wanaswali. Falaisu tarikina laha, si wenye kuiacha hiyo swali, kuswali wanaswali, si wenye kuiacha hiyo swali. Lakinnahum, lakini kwa nini ikawa adhabu imewathibitikia wao? Kwa sababu lakini wao sahuna anha, wameghafilika nayo hiyo swala na kuto kuitimiza hiyo swala, bitadhii auqatiha, kwa kule kuupoteza ule wakati wake. Mtu anzekana alasiri akafanya mambo yake we, adhuhuri na alasiri yake akafanya mambo yake mpaka akafanya ikampita ile adhuhuri na alasiri mpaka isha na magharibi yake vile vile, kwa maana magharibi na isha yake. Kisha baada ya isha watu waswali, ndio wanaonekana msikitini. Sasa anaswali yeye adhuhuri, anaswali yeye lasiri, anaswali yeye magharibi, anaswali isha wakati mmoja. Sasa huku ni kuzipoteza zile swala, kuzipotezea nyakati zake. Wa adami alihtimam bi shurutiha, na vile vile kukosekana kutilia ihtimam katika zile sharti zake. Wa arkaniha, na nguzo zake. Wa wajibatiha, na yale mambo yake ya wajibu yale. Wa farqu baina sahwi ani sala wa sahwi fi sala, kuna tofauti baina ya asahau ani sala, kusahau kutokana na swala au kughafilika kutokana na swala, wa sahau fi sala, na kusahau ndani ya swala, kuna tofauti. Fasahau fi salati, kusahau ndani ya swala, yaqau min al-insan, jambo hili linatokezea kwa mwanadamu yoyote yule, awe atakapokuwa, basi anatokezewa na jambo la kusahau akiwemo ndani ya swala, akawa amechanganyikiwa, hajui ameswali rakaa ngapi, tatu, nne, akawa hajijui yeye. Hilo ni jambo ambalo ni kupatikana kwa mwanadamu, bali jambo hilo lilitokezea mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala ya raka nne akaswalisha raka ngapi? Mbili. Kwa maana limetokezea kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayujbaru, na kusahau huko kunaungwa, wayujbaru, na kunaungwa kusahau huko bisujudi sahau, kwa sujida ya kusahau. Yaani wewe ukishakuwa umesahau ima wajibu umesahau wa swala, basi utaleta sijida tisahau, utasujudu sijida tisahau. Na zinakuwa ngapi sijida tisahau? Ha? Mbili. Sijida tisahau zinakuwa mbili, unasujudu. Na ukiacha wajibu min wajibati sala inakuwa ndani ya swala, kwa maana kabla kutoa salamu pale utatoa sijida tisahau, kisha baadaye ndio utatoa salamu. Na ukiacha nguzo katika rakaa ile yote inakuwa ni batili, ila ikiwa labda nguzo hiyo inaweza ikadirikiwa ikaletwa pale pale. Labda mtu amesahau nini? Amesahau rukuu mathalan, akawa yeye amesahau rukuu, akaenda zake kwenye sijida, akasujudu sijida kwanza, akasujudu sijida pili, akajua akakumbuka, ile rakaa yote batili, ile rakaa yote batili aliyokuwa ameitekeleza haikubaliki kabisa. Au kwamba amesahau sijida miongoni mwa zile sijida mbili za ile rakaa, akaja zake juu, ashafika katika rukuu ya rakaa pili, basi afahamu rakaa ile ya mwanzo batil. Hii ndio hesabu ya ngapi? Ya mwanzo. Sasa na huenda kwa pengine anasalisha watu na watu ni wajinga hawajui, akesha wao wanajua tu kwamba idadi ya rakaa ni ngapi? Nne mathalan. Kwa hiyo akenda ile kakumbuka yeye katika rakaa ya pili ile akaja juu, basi watu wanaweza kumpigia subhanallah, lakini hakumpigia subhanallah alipoacha sijida kule katika rakaa ya mwanzo. Sasa akiacha nguzo rakaa nzima atailipa, kisha sijida yake atasujudu nje ya nini? Nje ya swala, baada ya kutoa salamu. Kishatoa salamu, kisha ndo atasujudu tena sijida mbili. Atasujudu tena sijida mbili, na baada ya kushujudu sijida mbili hizo pia atafanya nini? Atatoa salamu tena. Naam. Anasema lakini almusibata, lakini msiba upo fi sahwa ani sala, kughafilika na ile swala.
Bilghaflati, kwa ule mughafala anha, ambao mtu uliokuwa umempata mpaka ile swala ikaiko mbali na yeye. Watadhii awqatiha, na vile vile kupoteza nyakati zake, au shurutiha, au sharti zake, au arkaniha, au nguzo zake. Mimman laysat as-salatu mu'azzama indahu, katika wale ambao haikuwa swala kwamba ni yenye kutukuzwa mbele yake. Walaysa laha sha'nun indahu, wala hakuna kwake yeye, yani hakuna kwake yeye kwa ajili ya swala jambo lake, maana hajalipa muhimu jambo lake swala, hakuna mbele yake mtu huyo. Sasa huyu ndio ambaye msiba upo kwake yeye, na mtu wa sampuli kama hii ndiyo ambaye alikuwa amezungumzwa katika aya hiyo, akawa yeye swala amepoteza katika wakati wake, ameswali nje ya wakati wake. Huyu ndio ambaye anakusudiwa hapo. Na vile vile ni msiba vile vile kwamba mtu akiingia katika swala tu mawazo ndio anamjia, yani yeye hapo anauza na kununua, anakwenda huku na kule, anafanya biashara, anafanya hichi, anafanya kile, anakwenda pirika zake. Na wale wanasoma ndo mtu akiingia katika swala tu ndio anasolve maswali, yani yanamjia maswali yote yani katika swala la mwanzo, la pili, la tatu, kisha anaonekana anacheka tu kwa sababu kagundua njia mpya ya kusolve ima hesabu au physics au kishazi. Maana kishazi siku hizi pia nasikia kina njia zake yani ya kusolviwa. Kwa hiyo mtu anacheka tu. Sasa kiulizwa, mbona unacheka katika swala? Sasa wewe niko mbele ya Allah nataka ninune. Na anamjibu yule jamaa yule ambaye alimwambia, nimekuona unacheka kwenye swala. Wewe sasa unanifurahisha. Mimi niko mbele ya Mola wangu kwa Mola wangu kipenzi mwenyewe. Sasa ninune. Sasa lazima nifurahi. Kumbe shetani amefanya nini? Amemchezea, ndio akaonekana anafanya nini? Anacheka. Naam. Qauluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina hum yuraun, wale ambao wao wanaonyesha watu, ay bi'amalihim, kwa matendo yao, wa salatihim, na sala zao, annasa, wakawa wanaonyesha watu. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kama hadithi hiyo alivyosimulia al-Imam Ahmad na wengineo. Yaqumu rajulu, anasimama mtu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yaqumu rajulu, anasimama mtu, yusalli, anaswali mtu huyo. Asema fayuzayinu salatahu, basi huipamba ile swala yake, lima yara, kwa yale ambayo anayoona, min nadharati rajulin, kutokana na ule mtazamo wa mtu ambao anomtizama. Yani mtu anaipamba ile swala yake, anaswali kwa unyenyekevu mkubwa sana, kwa sababu kuna mtu anafanya nini, anamwangalia, basi hata ule mkono ule hauji vizuri yani, na shingo kaika hivi yani, Allah, simefahamu yani, katika hali ambayo unyenyekevu mkubwa sana, kwa sababu shetani anamchezea, shetani anaingia katika hali kama hiyo kuwachezea watu. Bali mtu anatakana swali katika hali ya kawaida, yani kwa maana kama vile ambavyo anavyoswali siku zote, na ajielekeze kwa Allah katika hali hiyo, na unyenyekevu unapatikana, kutulizana viungo, yani viungo hivi vinatakana vifeni vitulizane, sio kwamba wewe mara kwenye ndevu, mara unajikuna kichwani, mara unajisachi, simu umechukua? Ah, simu sijachukua. Na pesa sijui umeziacha pale, umezitia kwa mfuko. Maana kuna watu pale niliona zungumza. Allah. Sasa hii hakuna nini? Hakuna unyenyekevu. Hii hakuna unyenyekevu. Hakuna watu maana wako katika hali kama hiyo lazima ajisachi yani. Na shetani anakujia anakuletea mawazo ya kwamba kitu umekiacha wapi? Basi anakuletea ujisachi hivi, kwa simu ushaiacha pale ulipokuwa umekaa katika ile sehemu yani. Sasa unajisachi vinayo. Kama huna hapo unataka imamu amalize hapo hapo yani. Ili urudi kwenye nini? Kwenye simu yako ile pesa ambayo ulikuwa umeiacha. Sasa huyu ni shetani. Huyu ni shetani. Kwa sababu hebu fikiria wewe, umetoka huko mguu mosi mguu pili mpaka chini ya mlango hapo pia hujakumbuka. Mpaka umechukua udhu, labda udhu ulikuwa huna ukachukua udhu. Pia hujakumbuka. Ile Allahu Akbar, ile Allahu Akbar ushaingia tu ile. Sasa hapo ndio ankuletea mawazo hayo. Sasa mawazo hayo baada ya kushakuletea na kweli simu huko nayo. Ehe, hapo sasa katika rukuu yule simu pale mmemwacha yule jamaa anasafikana kibaka kweli yule. Sijui ya Rabbi mjalie sione simu yule. Sami Allahu liman hamid. Hii dua sijui kama ndio imekubalika vipi, lakini yule jamaa yule mtihani. Sasa hizi ni hali ambazo shetani anakuletea mawazo, anakuletea mawazo, anakuletea mawazo mpaka manake assalamu alaykum warahmatullahi. Yani pale ndo kwa pengine simu ulitia katika uivaa Pentagon iko chini huku. Simefahamu? Ile simu yako iko wapi? Iko chini au kwa pengine muda mle kwenye mfuko, lakini kwamba yale mawazo yamekuchukua ulijisache juu juu ukaona kama huna, kumbe baada ya kunini ile simu nayo bana. Sasa hiyo ni hali ambayo shetani anakuwa anamchezea mja. Nasallallahu alafia wassalama.
Kwa hiyo mtu akiingia katika swala aingie hali ya kuwa kwamba anamfanyia ibada Allah. Unapoingia msikitini na watu wakaingia msikitini, sema kwamba sisi sote tulioingia humu tumekuja kumwabudia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ambaye anaingia katika nyumba hii amekuja kufanya ibada kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, sio kuonyesha watu. Hadithi akhrajahu Ahmad, hadithi amesimulia al-Imam Ahmad. Na tamko akhraja manake na yeye katika sanadi ya hadithi yumo al-Imam Ahmad. Wa Ibn Majah, na vile vile amesimulia Ibn Majah an Abi Sa'id al-Khudri, kutoka Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, wa hasanahu al-Albani fi Sahih al-Jami', na hadithi akifanya daraja yake kuwa ni nzuri al-Imam al-Albani katika Sahih al-Jami' nambari hadithi 2607. Hizo nambari nyingine zilizokuwa katika Musnad ya Imam Ahmad na Ibn Majah nimeziruka kwa sababu tunazifahamu, tunazijua, na hiyo pia tunaifahamu, lakini kwamba nimeitaja hiyo kwa sababu yeye ameifanyia kazi ya kusahihisha, kuihasanisha hiyo hadithi na kusema kwamba daraja yake ni nzuri. Wayamnauna almaun, na kawa wao wanazuia nini? Wanazuia msaada. Ai min shiddati bukhlihim, kutokana na shida ya ubakhili wao au kutokana na ule ukubwa wa ubakhili wao. Yamnauna almaun, wakawa wao wanazuia nini? Wanazuia misaada. Yani ule ubakhili ulivyokuwa umewazidi, hawatoi wao katika njia za Allah subhanahu wa ta'ala. Wama huwa wama asema wa huwa ma yuaru liwaqtin muhaddad liyuntafaa bihi, wa huwa ma, nacho ni kile ambacho yuaru, kinachoazimwa, liwaqtin, kwa wakati muhaddad, wakati maalum, liyuntafaa bihi, na yanasema kwamba ili panufaike kwa kitu hicho, wa yuada ila sahibihi, na kurejeshwa yani kwa yule mtu wake. Kwa maana yeye ametafsiri shekhe kwamba ni kile kitu ambacho msaada wenyewe wa kuazima kile kitu, akesha baadaye mtu akafanya akakirejesha. Yani watu wamekuja kuazima kitu, tuazime kitu fulani, hawatoi. Au tuazime pesa fulani tufanye jambo fulani la msikiti, hatoi. Au tuazime kitu fulani, hatoi, kwa sababu ya ile shida na ule ukubwa wa nini, wa ule ubakhili ambao mtu alikuwa yupo nao. Ndo anasema wa huwa nalo jambo hilo au maun, maana yake ma yuaru ni kile ambacho kinacho azimwa liwaktin muhaddadin, katika wakati ambao ulikuwa maalum, kwa maana uliokuwa mipaka yake maalum, liyuntafa bihi, ili papatikane kunufaika kwa wakati huo, wayuada ila sahibihi, na vile vile yani kikarejeshwa kitu hicho kwa yule mtu wake, kwamba watu wamekwenda wametaka kuazima, kisha baadaye kile kitu kifeni kirudi kwa wenyewe, lakini mtu atoe. Mithlu alqidri walminkhal walfas, mfano wa chungu, chungu hichi cha kupikia, chungu kwamba mtu akaja kuazima chungu, alqidr, chungu kile, walminkhal walfas, na minkhal walfas, hivi ni vyombo ambavyo vinatumika katika hali ya kunini, kulimia, yani kwamba fasi, yani kwamba mashoka yale ambayo yanatumika, na minkhal maana yake kwamba kama jambia ile ambayo inatumika katika hali ya kunini, yani ya kukatia vitu yani. Walibra, na ibra maana yake sindano, wa ghairi dhalika, na vinginevyo, min alashiyai allati, katika vitu ambavyo yastairuha aljiranu, jirani huwa anafanya nini? Anaviazima hivyo. Baadhuhum min baadhi, yani majirani wanaazimana baadhi yao kwa wengine, kwamba mtu amekuja niazime shoka, niazime jembe, niazime pauro, niazime chungu, niazime sindano, niazime hichi, basi mtu anakuwa haazimi kitu hicho. Baadhi ya kati kweli kuna haja ya kutokutoa vitu hivyo, kwa sababu jamii zetu hizi zimekuwa mbovu sana katika mambo ya uchawi na katika mambo ya kufanya nini, ya kurogana. Mtu kaja azima sindano, kwa una uwezo wa kumpa pesa, mwambie chukua pesa ikanunue sindano, sindano sipo nayo. Au kuna kitu fulani, basi kwa una pesa basi mwambie kwa kuna mtoto mwite tumtume akanunue. Lakini mapauro na vitu kama hivyo ni vitu ambavyo vya kawaida kuazimana. Lakini kuna vitu vingine vya ndani sana, si vitu ambavyo vya kuazimana, si vitu ambavyo vya kuazimana, vitu vya ndani zaidi. Au nguo ambazo watu wanazovaa wakasema kwamba wazimane nguo, pia ni jambo ambalo kwa sio la busara, yani kwamba kuazimana, isipokuwa watu wale kwa wale wa ndani ya nyumba ile, ili kuepusha maradhi na vile vile kuepusha hata zile dhana zisije zikapelekea dhana zilizokuwa mbaya, kwa sababu baadhi ya wakati inapelekea mtu kwa pengine ameazimwa nguo tu akavaa ile nguo, basi baada ya kuivua akaanza kuumwa, sema, au baada ya kuivua yeye kuja kuivaa mwenyewe akaanza kuumwa ile mwenyewe nguo, sema jamaa itakuwa mimi kanifanyia nini, kanifanyia swali, na shetani tena hapo akawa anamchezea katika upande huo. Sasa ni katika hali kama hiyo. Kwa hiyo mtu atakana ajiondoshe katika mashaka. Vitu kama hivyo sio vya kuazimana. Kwa leo tufikieni hapo, insha Allah tutakuja kuendelea katika darasa tutakuja.
Biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana, wallahu a'lam. Kuna swali tuulizane.